Viongozi wakifariki, yaani ikitokea kiongozi wa CCM akafariki, basi wafurahi. Sasa viongozi wenyewe wameshajua wenyewe kazi yenu ni kufurahi, kwani ninyi hamfi? Hivi vifo ni vya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Mungu ndo amepanga nani afe na nani atakufa. Lakini leo kukaa kusingizia, kufurahia vifo ni ujinga. Na viongozi, mimi nasema hao maaskofu na wanaoshangilia, kwa sababu connection yao ni maaskofu, naona ni teki wale watu wawili Pisa na mwenzake Kitima, lakini connection yao utaielewa tu, wakina Gwajima nini, ni connection hiyo unaielewa sawa. Hao watu wote ni wakane hao vijana. Yaani leo mtu akifariki wanashangilia na ninyi maaskofu mpo mnacheka. Kwa hiyo ndio maana anasema leo wameumbuka, kwa sababu kwenye ule msiba wa dada yetu ambaye amefariki dunia bahati mbaya juzi, aliyekuwa waziri wa afya, leo tumemwona Jakaya Mrisho Kikwete, rais mstaafu, alikuwepo, alikuwa ameenda kuwani kwa sababu ni binti aliyemkuza yule mama, alimkuza yule mama maskini wa Mungu. Kwa hiyo lazima aende kuwani. Kwa hiyo wameumbuka wale waliokuwa wanatangaza ujinga na upuuzi kwenye mitandao ya kijamii, wamefungiwa mahotelini, wanadanganya upuuzi. Lakini tumemwona Dr. Samia Suluhu Hassan, mama yetu mpenda, huyu hapa yuko msibani na amezungumza.
Huyu hapa bila kwenda mbali, huyu hapa, huyu bila kwenda mbali, huko msibani akazungumza.
Kwa hiyo mtaendelea kuandika na kuandika, lakini mwisho mwisho
Sasa wanasema tangazeni sasa Chadema.
sasa watangaze, na huyu hapa anasikika,
Huyu hapa.
Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
huyu hapa huyu wameumbuka. Nikwambia ni chama cha